Sasa kwa nini? Kwani mimi na kasoro gani MGALATIA? Naomba basi unielewe ombi langu. Mimi nakupenda.
Mimi ni mwanaume mwenye msimamo wangu, na wanaume waaminifu dunia hii tupo wawili tu, wa kwanza ni mimi. Kwa hivyo nataka nikwambie kitu kimoja, siwezi nikamsaliti mpenzi wangu, nampenda na tuna miadi ya kufunga ndoa. Kwa hiyo samahani sana na kuheshimu, na sihitaji nije nikugombanishe wewe na rafiki yako.
Usinifanyie hivyo basi MGALATIA, kaa chini fikiria.
Sihitaji tena uje unitafute, kwa sababu ipo siku ukiendelea na haya mazoea utapiga simu afu niko naye, mwisho wa siku hataweza kuniamini. Kwa hiyo nachokuomba kuanzia leo, nafuta namba yako na wewe ufute namba yangu. Huo ndo msimamo wangu.
Rafiki yangu huyo unaweza ukamwacha, bado hatujachelewa.
Kwa heri.
Nakupenda MGALATIA, nakupenda.
Sikiliza sasa, mwisho wa siku hapo nitatumia mbinu zangu za kivita, nitakuja kunyofoa koromeo. Unaelewa?
Nifanyie hivyo, maana hatuna tofauti na huyo
Sisi ni Mababiloni. Unasikia? Sikiliza nikwambie, watu wengine sasa hivi vichwa vyetu tumeshapaka bleach nyekundu, vinawaka moto. Kwa hiyo nitakubadilikia, nimeongea nawe kistaarabu. Hebu tusisumbuane, sawa?
Rafiki yangu kanizidi nini kwanza? Mbona sielewi? Jamani. Hivi kweli ndo nampoteza huyo mkaka? Mbona moyo unaniuma hivi?